Ndacha anajua dua la kuoga. Hebu asimame hapa Ndacha aje tuambie dua la kuoga janaba. Huyu.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, sasa hivi tunaingia katika kipindi cha pili, na sasa hii ama katika sehemu hii ya pili, kama nilivyokwisha kuwaeleza hapo awali, ni kwamba ni dakika 15 15 pande zote mbili, na sasa hivi ni wakati wa Waislamu, na sasa hivi atakayesimama mbele yetu kuweza kuvunja hoja za upande wa pili ndiye mgeni wetu kutoka Dar es Salaam ama kutoka Tanzania, wanasema Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Profesa Habib Othman Mazinge. Dakika 15 aje amkague Bwana Ndacha, maana hapa naona Ndacha anamwaga jasho, anatiririka jasho kweli kweli mpaka mgongoni. Na ndio raha ya dawa hapa, sisi hatumwagi damu, yaani hapa kinachomwagika ni jasho tu, kwa ajili ya hoja, sio kwa ajili ya nini wala nini, ni kwa ajili ya hoja. Tena tunafanya kwa njia nzuri kama tulivyoelekezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kama alivyotufundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bila kupoteza muda, sasa hivi naomba tuketi, naomba tutulie kwenye viti vyetu, na mwenye kalamu na karatasi tafadhali kaa chonjo kwa ajili ya kuandika baadhi ya aya ambazo zitakuwa zinatolewa hapa, na vile vile kuna hoja. Nilikwambia sio lazima tu kuandika aya peke yake, lakini pia na hoja. Sikiliza kwa makini jinsi walimu wanavyotumia yale maandiko katika kufikisha ama kuwasilisha hoja zao, na vile vile kuvunja hoja. Hoja inavunjwa kwa hoja. Kwa hivyo inshallah sasa hivi niweze kumkaribisha Sheikh Mazinge. Yeye ndiye atakayekuja dakika 15, na akishamaliza dakika zake 15, Bwana Ndacha au mwalimu mwenzake Bwana Paulo watarudi hapa dakika 15, wasije wakasema hatukuweza kufikisha katika dakika za kwanza. Kwa hivyo hizo 15 na unakuja kutema yale tunasema mate machungu, yaani ukishindwa kuzitumia vizuri basi utakuwa umepotea ama umepoteza nafasi kubwa sana. Pili, kwa mtu ambaye angependa kusilimu, kusilimu ni free of charge. Yaani ukishaona kwamba dini ya haki ndio Uislamu, karibu usilimu. Ukiona Ukristo ndio dini ya haki kama wakitutolea, basi ukitaka kubatizwa, sijui kama kuna maji ya kubatizwa, hao ndio wenye utaratibu. Lakini tukubaliane, Wakristo mkithibitishiwa Uislamu ni dini ya haki, dini ya ukweli na uzima, basi msiwe wabishi, msifanye nyoyo zenu kuwa ngumu. Huu ndo wakati wa ukombozi. Saa ya ukombozi ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi. Kwa hivyo Profesa Othman ama Habibu Othman ama jina lako sijui ni lipi linatangulia hivyo hivyo, lakini shekhe wetu Mazinge, karibu sana.
Uwapatie hawa ndugu zetu vitu adimu kabisa inshallah. Karibu sana, na baada ya hapa nitakupeleka sehemu upate juice baridi.
Si ya moto. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hasa mimi nataka nikuulizeni nyie mliohudhuria hapa baada ya kumsikia ndugu yangu Muhammad kuweka somo lake, na huyu Ndacha kaja hapa eti anasema leo utasikia vitu vipya. Mimi nikawa nasikia vitu vipya, hajatoa hata vitu vipya. Sasa sikilizeni, kasema hivi eti dini yetu, huyu anamwambia msomaji dini yetu ni ipi? Msomaji anajibu Ukristo. Hawajatoa aya. Sijui nyinyi mnaelewa. Huyu anauliza dini yetu ipi? Msomaji anasema Kristo. Aya hamna. Sasa si utoe aya? Yaani unatakiwa utoe aya, Biblia iseme dini yetu ni Kristo, huyu asome, sio wewe umchomekee dini yetu ipi? Alafu huyu kafiri huyu mwenzio anasema Kristo. Hapa hatutaki maneno yako Ndacha na huyu, tunataka Mungu aseme. Haiwezekani Mungu aumbe dunia, atuumbe sisi, atuumbe wake zetu, alafu dini asiseme kwenye Biblia. Si uongo? Kaja kuongopa hapo. 14:6 soma.
14
6 Yohana. Kaja kuongopa hapo. Yaani huyu bwana kawaida yeye kila siku anatunga uongo. Soma hiyo.
Inasema Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Si umeona? Anasema eti Yesu ndiyo njia. Biblia hiyo inasema 1:23 Mathayo inasemaje?
1:25 Mathayo
Sikilizeni mtaalamu anavyovunja hoja, msikilize. 1:23 Mathayo inasemaje?
1:23
Na nyie sikilizeni, sio mnaniangalia tu hapo.
1:23 Mathayo inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi.
Alafu safi. Nani? Maana yake Yesu ni Mungu pamoja na nyie. Leo wewe unamfanya njia. Haya, kama Yesu ni Mungu, njia ya kwenda kwa nani? Wewe unawaongopea watu. Yuko wapi yule? Wewe hapo usiniangalie. Wewe. Yesu ni Mungu kwa mujibu wa Biblia. Wewe unakuja kutuambia njia ya kwenda wapi? Huyu jamaa vipi huyu? Wewe soma hiyo 43:61 Qur'an.
43
61 Qur'an soma.
inasema
Mimi napita kwenye aya, sitoi mpya, sitoi
43:61 Qur'an inasema
Qur'an. Si tunamsafisha Allah na Bwana Mtume Muhammad. Hapa leo mpaka mtuonyeshe dini leo. Wewe si ulikuwa Muislamu, yuko wapi yule msomaji yule? Yuko wapi?
huyo hapo
Huyu hapa huyu. Anasema bismillahirrahmanirrahim. Dini huna, we soma, soma.
inasema wataelewa tu.
Utaelewa tu, soma.
Na kwa kweli yeye Nabii Isa,
Sikilizeni, sikilizeni, Mungu anampa taarifa Muhammad. Muhammad ndio anasema. Na subiri kwanza, nafafanua. Na kwa kweli yeye, hapa asemi Yesu, na kwa kweli yeye,
na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama
ni nani? Yaani mkikiona Nabii Isa kaja, msio na wasiwasi naye, kiyama kinakaribia.
kuwa kinaanza kutukaribia. Msikifanyie shaka
Wala msio na wasiwasi.
na mnifuate.
Unaona, Muhammad anasema mnifuate, sio mfuateni.
Mnifuate.
Rudia, anasema
Mnifuate. Hii ndiyo njia.
wewe unatuambia Yesu tumfuate wapi? Huyu Muhammad, acha kuongopa wewe. Wewe unaongopa, mimi niko hapa. Wewe mimi niko hapa DD, unaongopa. Huyu jamaa vipi?
Eti anasema tumfuate Yesu. Wapi? Muhammad ndio anasema nifuateni. Navunja hoja zake. Soma ile baruani. Anasema amesoma ile 45 47. Hiyo barua, soma hiyo
Baruani 5.
47. Alafu nenda kwenye tafsiri yake. Wewe unachomea. Wewe si tuna haja na baruani hapa. Si tunataka Muhammad na Allah. Waislamu hawana Mungu anaitwa baruani, wala hawana mtume anaitwa baruani. Unacheka leo, imekuingia hiyo eh? Umeona leo eh? Ndio ujue ni profesa, soma hiyo.
Na wahukumu watu wa Injili kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake.
Basi subiri, akasema watu wa Injili wa Kristo hakuna toka dunia imeumbwa, Mungu hajasema wala Yesu hajasema watu wa Injili ni wa Kristo. Hakuna, hakuna ya hiyo. Endelea.
Aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake. Na wasiohukumu kwa yale aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndio wapotofu. Na
Nenda kwenye tafsiri sasa.
tafsiri yake ya 47 inasema, na sisi tuliwaambia wafuasi wa Isa,
Tafsiri yake sasa. Na sisi tuliambia wafuasi wa Isa,
yaani watu wa Injili
yani watu wa Injili wa Kristo,
wa Kristo, wahukumu kwa hukumu alizoteremsha Mwenyezi Mungu, na wasiohukumu kwa mujibu wa aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao wameiacha sheria ya Mwenyezi Mungu, ni waasi.
ndio. Subiri, tuchukue akili zake kwamba baruani kasema watu wa Injili ni wa Kristo. Huwezi kuchukua spare ya trekta ukafunga kwenye Toyota. Yaani huyu ana maana gani? Biblia haijasema Ukristo ni dini, kaomba lifti kwenye Qur'ani. Hivi nyewe mnanielewa eh? Yaani ameomba lifti kwamba Yesu hajasema, Mungu hajasema, baruani ndio anawapa lifti. Hapa tuhitaji lifti za baruani, hapa tunataka Mungu aseme. Wapi aya Ukristo ni dini? Yesu kasema ni njia, Yesu kasema ni mzabibu, yeye kasema ni nani? Kwa nini alishindwa kusema Ukristo ni dini? Aliogopa nini? Nini alichokifanya ogopa? Akatoa, akamsingizia Muhammad. Akamsingizia Muhammad eti Uislamu kaanzisha Muhammad. Aya hiyo hakuna kwenye Qur'ani nzima. Aya ya Muhammad kaanzisha Uislamu hakuna. 10:84 Qur'ani. 10:84 inasemaje?
84 inasema, sura ya 10 84. Na watu wa Musa
We hakuna na watu wa nini? Hiyo aya hakuna, haisemi na watu. Isome vizuri.
inasema 10
Na 10:84.
Imeiona. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 10:84 inasema, na Musa akasema,
10:84 inasemaje? Ewa, na Musa akasema nini?
enyi kaumu yangu,
Enyi kaumu yangu, yani watu wanaowaongoza.
ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye,
Ikiwa ninyi mmemwamini Allah, basi nini? Tegemeeni yeye. Kwa sababu gani?
kwa kuwa
Ni nani? Ni kina nani?
nyinyi ni Waislamu.
Takbiri. Wewe unasema Uislamu ulikuwa huko, ulikuwa Ukristo. Wapi Musa akatamka Ukristo? Toka dunia imeumbwa mpaka ikakwisha, hakuna nabii yoyote aliyetamka Ukristo. Wallahi wabillahi wataalahi, kama nasema uongo, Mwenyezi Mungu afute amali zangu zote. Hakuna nabii toka Adam mpaka kwa Mtume Muhammad nabii akataja kuna dini inaitwa Ukristo. Hakuna. Mimi ndio mtaalamu. Kama uamini shauri yako. Akasoma maisha ya Muhammad sijui 220, hayo nakuachi wewe. 626 Qur'ani.
626 Qur'an.
Sisi tunapiga kote kote, tunapiga dini, tunapiga na njia.
Na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ni nini? Ni nini? Ya nini? Yaani ukitaka kwenda kwa Allah kuwa Muislamu.
Sasa nyinyi mnakuwa Yesu ni njia, unaenda kwa nani? Sasa kama Yesu ni njia, mje mtuambie Mungu wake hapa aliyemfanya akawa njia ni nani? Wakati wa Kristo wote duniani mnasema Yesu ni Mungu, hao msemi nyinyi. Tito 2:13.
Tito 2:13.
Nakupa evidence, usije hapo ukaleta Tito 2:13.
Tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu Yesu Kristo.
Ni nani?
Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Sasa huyo ni Mungu, hawezi kuwa njia. Mungu anaweza kuwa njia ya kwenda wapi? Kwa Mungu mwenzie. Inawezekana labda si kwa kuwa wako watatu, inawezekana. Soma Biblia Mwafrika.
Biblia ya Kiafrika. Wataelewa.
Soma yani nyinyi. Najua yani nyinyi kama hamnielewi mimi mtaenda motoni wenyewe. Ndio nakwambieni. Tena hamna kisingizio. Allah atakuleteni, alikuwepo shekhe akawaelimisha. Soma hiyo 2216.
Biblia ya Kiafrika nasema.
Biblia ya Kiafrika soma.
Uislamu.
Sikiliza, hiyo ni Biblia hiyo. Alioandika Biblia anasemaje?
Uislamu ni neno la Kiarabu.
Uislamu Ni neno la Kiarabu
linalomaanisha Kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
nini? Unyenyekevu. Huyu jamaa Biblia huyu anasema Uislamu ni neno la ni neno la unyenyekevu. 11:29 Mathayo.
11:29 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema
Sema, piga hiyo.
11 29 Mathayo.
29. Anasemaje?
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu, Mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu. Kwa kuwa mimi Yesu Kwa kuwa mimi Yesu Ni mpole.
ni nani? ni nani? Alafu
na mnyenyekevu.
Si hapa. Yaani aliyotafsiri Biblia anasema Uislamu ni unyenyekevu, na Yesu mwenyewe anasema yeye ni mnyenyekevu. Haya, wewe unataka kuwa Mkristo vipi? Mmeinama, mnanifuatilia au? Nakusubirini kwenye maswali, mtanikimbia leo hapa. Soma, maliza hiyo. Bado ngapi?
Kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu.
Bado tatu, maliza. Biblia ya Afrika.
Biblia ya Kiafrika.
Ile ile ya Kiafrika, rudi.
Uislamu ni neno la Kiarabu linalomaanisha kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
na Safi.
Imani ya kidini ya Waislamu inayojumuisha imani katika Allah tazama Elohim kwamba ni Mungu pekee.
na na Safi.
Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume na nabii wa Kiarabu Muhammad.
Aya hakuna. Aya hiyo hakuna. Hakuna aliposema kwenye Qur'ani Mungu anamwambia Muhammad anzisha Uislamu. Aya hiyo haipo. Ni Biblia hiyo. 10:84 Musa alikuwa ni Muislamu. Alafu akasema ikipatikana aya basi hapa mimi leo nataka niwe Muislamu. Sasa wewe uwe Muislamu, dunia nzima tuwe Waislamu, moto ataenda nani? Huyu jamaa vipi? Unataka kumfanya Mungu awe muongo eh? Mungu ameumba moto akaumba na pepo. Watakayekufa makafiri waende motoni. Haya, tukisilimu wote, Mungu moto ataka kaumbia nani? Wewe unatakiwa uone ukweli, upinge, uende finali jahannam. Kwanza nafasi zimejaa. 5:3 Suratul Maida. Huku nafasi huku zimejaa 5:3. Kwa mtu kama wewe nafasi ya kuwa Muislamu huna. 5:3
Inasema leo leo nimekukamilishieni dini yenu.
leo leo Akasema endelea.
Na nimekupendeleeni Uislamu Uislamu uwe dini yenu.
Kaitoa yeye mwenyewe. Alafu akasema hapa ilikuwa Muhammad sijui kafanye nini sijui nini. Hapa Uislamu ushakamilika. Sasa utupe aya wapi Mungu anasema amekamilisha Ukristo? Ikipatikana aya hapa ile Yesu tu kutamka Ukristo, haki ya Mungu nachukua dhima ninyi nyote hapa leo mtavaa rozari.
Tena tutaimba kabisa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Na sakramento mtakula. Aya hiyo haipo, haitokei mpaka wote wataenda akhera. Mimi nikikwambia haya hakuna, hakuna. Wewe Mohamed 9:9 Mathayo.
9:9 Mathayo. Inasema
Hiyo acha. Huyu alipokuwa hapa namalizia akasemaje? Sisi ni wafuasi wa Yesu. Jamani, hapa hatukuja kuulizana mambo ya wafuasi. Hata Kenya hapa kuna vyama, Raila na wafuasi wake, nani ana wafuasi wake. Tulichokuja kutafuta hapa dini. Ipi dini Mungu amewathibitishia katika Biblia inayosema Ukristo ni dini ya Mungu? Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran jazilan Sheikh wetu kwa dakika hizo 15 kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya mambo ambayo yalipita huko mbeleni. Ni matumaini yangu kwamba kila mmoja wetu anazidi kufaidika, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie fahamu za kuelewa kile kinachofundishwa hapa inshallah. Kwa hivyo sasa hivi tunamkaribisha Bwana Ndasha. Sijui kama yeye ndo anarudi au anakuja mwalimu wake Paulo. Ndasha, chukua dakika 15 na uthibitishe kama Uislamu ama Ukristo ndo dini ya kweli na uzima.
Kwanza mwenyekiti, ninasikitika sana, maana nilikuwa ninadhania pengine mwalimu ambaye anaitwa Mazinge anaweza kuwa amehitimu kwa sababu ya vile nimemuona miaka mingi anahubiri, lakini leo nimeamini ni mwanafunzi wangu, mimi ndio mwalimu wake. Kwa sababu gani? Yale niliyosema amekuja akakubali ni hivyo. Sababu mimi nilisema sijakataa kwenye Qur'ani manabii ni Waislamu, lakini nje ya Qur'ani ushahidi hakuna. Yeye akaja akaendelea na Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Sasa akikuja kumalizia akawa amesahau andiko kwa hii karatasi yake hii, akasema Mathayo 9:9, lakini mimi nilijua ya kwamba alikuwa ameandika Zakaria 9:9, maana Zakaria 9:9 ndio alikuwa asome, lakini akakosea akamwambia hapana, usisome hiyo. Unafikiri sikujua ni hiyo ulikuwa unataka usome? Alafu akakuja akasema mimi kile ambaye nafanya nikatae ya kwamba Yesu si njia ni kwa sababu Yesu ni Mungu. Sasa kama wewe unatumia Biblia kusema Uislamu ni dini ya Mungu, kama hiyo Zakaria ulikuwa unataka kutoa, na hilo andiko la Tito bado ulitoa na ukakubali Yesu ni Mungu, kwa nini usihubirie hao Waislamu Yesu ni Mungu? Sasa tukikusikia tena ingine umegeuka tena Yesu si Mungu. Sasa mimi nataka nikufundishe kwa nini Yesu awe njia wakati yeye ni Mungu. Nisaidie 5:43 Yohana. Hiyo nikikufundisha utajua kwa nini Yesu anaitwa Mungu wakati yeye ni njia. Soma andiko.
Inasema katika 5:43 kitabu ni cha Yohana.
Safi.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Kumbe Yesu alikuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Jina la baba yake ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu anaitwa Mungu kwa sababu ni jina la nani?
La baba yake.
Lakini Mungu amemtoa yeye akiwa nini?
Njia.
Na njia ni nini?
Yesu.
Njia ni dini. Na Yesu ni njia. Ndio nikawaambia hivi, mchibe hapa chini, muingie ndani ama mruke juu, hilo andiko hamtageuza. Yesu ni njia. Wale wanaomfuata yeye akaja akasema hakuna mahali wale wanafuata Yesu wanaitwa Wakristo. Akasema hakuna kitabu kinaitwa Marwani, hakuna Mungu anaitwa Marwani. Hii ni Qurani, tena mnauza nyinyi. Hii Qurani ambayo mnauza ndio tumesoma ndani, watu wa Injili wanaitwa Wakristo. Sasa kwa sababu hoja imekulemea, sasa imebidi ukatae Qurani. Sasa andika ya kwako.
Andika ya kwako Mazinge. Sasa tuzamane hii Qurani Mazinge ametafsiri. Sasa huyu msomi huyu unataka kumwaibisha mbele ya Waislamu, hata amekosea. Wakati anaweka fafanuzi yake ni msomi, amekubalika na Uislamu akatafsiri Qurani, inatumika East and Central Africa, tena nataka kuja kumwaibisha. Sasa inajua ya kwa ukishindwa hoja, afadhali usiingie kwenye haya kuliko umwaibishe msomi mwenzio. Maana yeye katika usomi wake ameweka fafanuzi, akasema wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Imekauka hivyo. Sasa hiyo hoja imekushinda. Sasa badala ya kukushinda useme imekushinda, ukamkataa msomi mwenye ametafsiri Qur'ani. Inna lillahi
Inna ilaihi raji'un.
Sasa mimi naomba nikuongezee mwingine. Kuna kitabu ambacho kinakubalika kabisa, Waislamu wanakikubali, kinaitwa Halali na Haramu katika Uislamu. Halali na Haramu katika Uislamu ni kitabu kikubwa kinakubalika katika jamii ya Kiislamu. Nipe ukurasa wa 223. Kwa hivyo leo wasomi ambao wametokea leo ni wasomi ambao hawajasoma waje kujadili, wamesoma waje washinde, lakini tutawashinda mbele ya Waislamu wenzio. Soma hiyo, twende.
Inasema Muislamu kamili
Muislamu kamili anaamini kuwa asili ya Wayahudi na Ukristo, Rudia tena,
anaamini kuwa asili ya Wayahudi na Ukristo na Ukristo na Ukristo ni dini mbili Za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
za nani? Kumbe Ukristo kwa mujibu wa kitabu hicho ni dini ya nani?
Ya Allah,
ya Mwenyezi Mungu. Sasa huyu ambaye mnamwamini sasa, ambaye hakuna hata kitabu hata moja ameandika, sasa hakuja akataa hicho kitabu, niwe nimemshinda hoja. Kama wewe kidume kweli, njoo pita kwenye hoja zangu, sasa hapo nitakuelewa. Lakini ukija ukatae vitabu na mimi nimekuja na vitabu nikufundishe, sasa itakuwa balaa. Mwalimu wangu mwenzake akahoji, akasema wapi Wakristo wataenda peponi, akiwa na maana paradiso.
niko
Paradiso ni ya Wakristo peke yao, Waislamu hamko. Na ndio naona manabii wote, Torati, Zaburi, Injili, hakuna jina Muislamu au Uislamu, hakuna abadan. Jina Uislamu linapatikana kwenye Qurani, na Qurani ndio inawaahidia mtaenda peponi. Nikasema ushahidi wa mtu mmoja si kweli, tafuteni shahidi mwingine awatetee, si Qurani peke yake. Kwani vitabu zingine zenyu umepeleka wapi? Nisaidie Galatia 3:29.
Inasema Na kama nyinyi ni Wakristo,
twende. kama nyinyi ni Wakristo,
na kama nyinyi ni Wakristo, basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu,
safi, sisi ni uzao wa Ibrahimu
na warithi sawa sawa na ahadi.
Kumbe watakaorithi ahadi za Ibrahimu wanaitwaje?
Wakristo.
Ibrahimu atakuwa paradiso,
Ndiyo,
na Wakristo watakuwa pamoja na nani?
Watakuwa pamoja na Ibrahimu.
Basi kwa hivyo Wakristo na Ibrahimu ndio wataenda paradiso. Nyinyi kile ambayo mnafanya ni kujidanganya muko sawa wakati hamuko sawa. Qurani 103:1-4.
103.
Hiyo ni kujidanganya tu na kudanganywa. Soma hiyo.
Inasema hivi, Katika Qurani 103.
Inasemaje? Alafu nataka nisome hiyo Biblia Kiafrika amesoma chini, alafu juu ikamtetea. Akasema si unaona Uislamu ni kujisalimisha, akakubali. Wakati nilisema kule chini imeanzishwa, akasema hapana, si andiko. Kwa nini unatumia huko juu? Unatumia huko juu unakataa chini. Kama unakataa nguruwe hata mchuzi usitaki. Soma andiko hiyo.
102 mwalimu.
102.
Sivyo hivyo, Karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
sivyo hivyo. Hivyo Waislamu unafikiria dini yenu ni ya Mungu, karibuni mtajua si hivyo.
Kisha nasema sivyo hivyo.
Nasemeni sivyo hivyo.
Karibuni hivi mtajua kuwa sivyo hivyo.
Karibuni mtajua hiyo dini yenu si ya Mungu.
Sivyo hivyo.
Si hivyo mnafikiria.
Au kama mnajua ujuzi ya yakini, kuwa sivyo hivyo.
ndio Kama mngejua ya kwamba Uislamu sio dini ya Mungu, Hamungekuja kutetea hapa.
msingefanya hivyo. Hakika mtaona moto.
hakika Mtaona moto.
Kisha nasema mtaona moto.
Wataona nini?
Moto.
Waislamu wataona nini?
Moto.
Wanadhania Uislamu ni dini ya nini?
Ya Mungu.
Kumbe wataona Wakristo watakuwa pamoja na nani?
moto. Na Ibrahim.
Tunataka maandiko kama haya. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waislamu takbir.
Hawako.
Kimya. Sasa mimi ninataka niulize, huyu Yesu ambaye ni njia, hiyo njia ni ya Mungu? Wakorintho wa kwanza 3:23.
Inasema nyinyi ni Wakristo
Twende. Sisi ni Wakristo na nani?
na Kristo Na Kristo Ni wa Mungu.
Ni wa nani? Kumbe sisi ni Wakristo na Kristo ni wa nani?
Wa Mungu.
Hii dini ya Uislamu ilikuja lini? Qur'ani 62:3.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao bado kuungana nasi, Nao ndio sisi Waislamu, tuliokuja nyuma, nyuma.
walio Safi. Ndio sisi Waislamu tuliokuja Kumbe Waislamu walikuja Waislamu walikuja Waliokuwa mbele ya Waislamu walikuwa kina nani?
nyuma, nyuma.
Qur'ani 2:65.
Hakika walioamini mitume wa zamani huko
Ndio, 62 Qur'ani. Walioamini mitume wa zamani huko walikuwa ni Wayahudi
ni Mayahudi, na
walikuwa na nani?
Na Wakristo.
Kumbe Wakristo waliamini Waislamu wakaja Biblia ikasema Uislamu umeanzishwa na nani?
zamani, nyuma. Na Muhammadi.
Kumbe Uislamu ni dini ya nani?
Ya Muhammadi.
Kwa hivyo wakati wanasoma Qur'ani 3:19, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Nani anasema?
Muhammadi.
Anapigia nini?
Uislamu debe.
Anapigia dini yake debe. Sasa simutoe kwenye kitabu kingine Qur'ani, Qur'ani na ni ya mwenye dini. Simutoe kwa Torati kunyesha mvua ya makunguru. Kuna ni Qur'ani tu, Qur'ani tu, Qur'ani tu. Mwalimu wangu wacha tuwasaidie Waislamu.
niko,
Alafu akakuja akasema ati wewe Gasha umetoa 43:61 ikasema tufuate Muhammadi. Hivyo ndivyo nilisema, ndio nikakwambia wewe mwanafunzi wangu, mimi nilisema hivyo hivyo umesema, lakini nikatoa hadithi ya Mtume Muhammadi akisema mimi nimemkubali Yesu. Sasa nawaambia nifuateni muje kwa Yesu. Mbona hukupita hapo kama wewe kidume? Si hiyo hadithi nilitoa, umeiacha imesimama. Rudia tena hadithi ya Mtume Muhammad, Sahihi Bukhari, Arua Majani, ukurasa wa 51 55.
Hadithi ukurasa wa 51.
Mimi nilidhani pengine kwa sababu huyu ni mwalimu wa kimataifa, pengine atajibu hoja zangu. Sasa nimengoja pale nikapata hata nasema Yesu ni Mungu na anahubiri si Mungu. Sasa unakuja kudanganya watu kile hubiri. Hiyo ni kuhubiri kweli? Unahubiri kweli? Soma hiyo.
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam
Twende. Ndio. Anasemaje? Mtume Muhammad
amesema, naapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam.
anasema, naapa kwa ambaye Safi. Kumbe nafsi ya Muhammad ameweka kwa yule anafanyaje?
Atakayeteremka mwana wa Maryam.
Anaitwaje? Ndio anaambia Waislamu nifuate, Hii ndio njia iliyofanyaje?
nifuateni, Iliyonyooka
Kumbe Waislamu wafuate Muhammad waende kwa nani?
kwa Yesu,
Maana Yesu ndiye njia ya kweli na tosha.
na uzima.
Nini kingine mnabaki kwa msikiti? Mimi kama ningekuwa Muislamu leo ningefunga milango na niwachane na Uislamu kabisa. Sasa mtawezaje tena wakati Yesu anapokuja mawinguni ndio mnaenda kutafuta udhu? Ni dakika 4 inatosha. Hawa wote nitawabatiza hawa kulingana vile nawaangalia. Hawa watabatizwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na msichukulie maneno haya mzaha. Muislamu, chukua hatua ya kufanya maamuzi. Maana ukiendelea, hebu nipe 22 22 72 Qur'an. Waislamu wako kwa hatari kwa sababu badala wajisomee wanasikiliza hawa mashehe wao. Soma mwenyewe. Ndio ndio.
Inasema 22 72 maelezo yake wako katika hatari kubwa kabisa Waislamu.
Inasemaje? Wamo katika nini?
Hatari kubwa kabisa Waislamu wanapoambiwa Mungu amesema hivi au Mtume amesema hivi,
Wanapoambiwa unaambiwa tu ujisomee, uko kwa hatari. Sasa yule ambaye ni njia ya kweli na uzima ni Yesu. Fuata Yesu uitwe Mkristo. Ukiitwa Mkristo unakuwa hauna wasiwasi. Petero wa kwanza 4:16.
Inasema hivi, katika Petero wa kwanza 4:16.
Tupe habari Ndio.
Niko hapo.
Tena narudia tena, nimewaambia tabia yetu sisi inaitwa Ukristo. Dini yetu inaitwa Kristo. Sisi tunaitwa Wakristo. Tabia yetu inaitwa Ukristo, kama vile sisi tunaitwa Wakenya. Tabia yetu inaitwa Ukenya. Nchi yetu inaitwa Kenya. Sijui kama mnaelewa nyinyi. Nchi yetu inaitwa Kenya. Sisi tunaitwa Wakenya. Tabia yetu inaitwa Ukenya.
Dini yetu inaitwa Kristo, sisi tunaitwa Wakristo, tabia yetu inaitwa Ukristo. Vipi nyie? Soma andiko.
Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Hey, asifanyeje? Bali Kumbe ukiitwa Mkristo usione nini?
Usione haya,
Umutukuze Mungu katika jina gani?
katika jina hilo.
Haleluya Wakristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa naomba nishikilie msumari kwenye kidonda sasa. Waislamu wakubali wasikubali, hakuna dini ya Mungu inaitwa Uislamu, lakini kuna dini ya Mtume Muhammad inaitwa Uislamu. Nimetoa hoja na mwalimu wenu ameshindwa kuvunja, akaikataa. Uislamu ni dini iliyoenea duniani iliyoanzishwa na mtume wa Kiarabu Muhammad. Ningeamini mna Waislamu kama wangevunja hiyo, si imewashinda? Labda mtafuta mwingine, huyo amelemewa tayari. Mwalimu wangu chukua hiyo Biblia ya Kiafrika, Matendo ya Mitume 11:26, piga fafanuzi yake.
Niko, niko nayo. 11.
26. Ninawangoja kwa hiyo hiyo Iplimanto waseme jina Ukristo ni jina waliopata wapagani. Sigusi na wakuja na wagoja hapo.
11:26.
Twende.
Maelezo. Ukristo ni Mungu kutuambia
Ukristo ni Mungu Ukristo ni Mungu kutuambia Katika nani?
katika Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Kumbe Ukristo ni Mungu kufanyaje?
Kutuambia katika Yesu Kristo.
Kumbe ukimwamini Yesu tabia yako inaitwaje?
Ukristo.
Ukiamini Yesu tabia yako inaitwaje?
Ukristo.
Dini yako inaitwaje?
Kristo.
Batizweni kama muda haijaisha, maana msikataa mtakuwa kuni za jehanamu. Shalom.
Aya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Waislamu takbir. Yaani kama kuna mtu amefaidika kwenye mdahalo huu, mimi ni wa kwanza. Mimi katika maisha yangu yote leo napata kusikia kumbe Ukristo sio dini, ni tabia ya watu hawa. Sasa mimi mwenyekiti anasema Ukristo ni tabia. Kwa hivyo ukisikia mtu akiulizwa dini yako Ukristo, huyo kakosea. Kwa hivyo hakuna dini inaitwa nini? Ukristo. Ubarikiwe sana. Tunaingia kwenye kipindi cha maswali sasa, na kabla hatujasomewa ama hatujasikiliza maswali, tunaanza na upande wa Kristo, maana mada ilianza na mwalimu wa Kiislamu. Kwa hivyo anatakiwa aulizwe. Mwalimu yoyote katika Waislamu ndiye atakayejibu swali hili ambalo tunapokea kutoka kwa Kristo. Msomaji Sheikh Muhammad, mimi nataka niwape zawadi watu wote ambao wako hapa.
Zawadi.
Mimi ni mwenyekiti na mtu akifanya vizuri nampongeza. Nisomee katika Qur'ani 6:126.
Sura ya 6:126 nasema Bismillahirrahmanirrahim. Na hii dini ya Uislamu njia ya Mola wako iliyonyooka.
ndiyo Ndiyo njia ya Mola wako Funga Qur'ani, fungua Biblia.
iliyonyooka.
Unisomee katika Zaburi 27:11. Ni faida kwa wote.
Zaburi 27:11.
Nataka nasoma ili mjiandae. Mwenye anauliza swali aweke swali lake tayari.
Inasema Ee Bwana, unifundishe njia yako,
ndiyo. Ee Bwana, unifundishe njia yako, yaani dini yako,
na kuniongoza katika njia iliyonyooka,
na kuniongoza katika njia
iliyonyooka.
Ndio maana Waislamu tunasema kila siku ihdina siratal mustaqim. Hiyo unasoma Qur'an ama Biblia?
Biblia hiyo.
Kumbe Biblia tunaambiwa tuombe njia
iliyonyooka.
Haya. Kwenye meza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hebu kwanza wacha nimsal. Hebu 653 Alkarim.
6
153.
Sura ya 6 153 inasema hivi.
Nasemaje?
153 Qur'ani inasema. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye.
Fanya haraka wewe, dakika ni 3.
Nasema na watu nasema waambie. Nasema waambie.
Ndio.
Na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka.
Mtume Muhammad anasema, anaambiwa aseme awaambie, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Endelea.
Basi basi ifuateni, wala msifuate njia nyingine
Ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo.
zikakutengeni mbali na njia yake Mwenyezi Mungu.
Unaona, kwa hivyo njia ya Mtume Muhammad ndiyo inaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali langu Luka 1:79.
Luka 1:79. Nilikuwa naitamani.
Watu letea maneno ya baruani hapo.
Inasema
1:79 Luka.
kuwaangaza wakao katika giza na uvuli wa mauti, na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
Ndio, ndio, Hapa kuna njia imetajwa. Kwa kuwa njia ndiyo dini, Kiarabu tumesema ni dini, Kiswahili ni njia. Kuna neno hapo limeongezwa, hiyo njia inaitwa ya amani. Kama njia ni Kiswahili, Kiarabu ni dini, amani ni Kiswahili, Kiarabu ni nini? Salamu alaikum.
Aya, swali zuri kabisa mpya.
Aya, swali lake limechukua dakika 1 na sekunde 50. Yaani hapo ulikuwa umebakisha dakika 1 na sekunde kama 10. Lakini kwa hivyo swali limeulizwa na mimi sitaki nitietie maneno yangu. Kwa hivyo Mkristo atakayejibu hapa namuona ni bwana nani, nikumbushe jina? Nathaniel Chieng. Huwa ananichokora chokora huko kwenye Facebook, anaambia tutaonana. Leo tumeonana inshallah, thibitisha.
Okay.
Una dakika 5.
Swali imeulizwa, na kabla sijakwenda kwenye swali ambayo ameuliza, kuna mambo ambayo mwalimu amesema, Mwalimu Mazinge, nataka niyaweke wazi kwanza kabla nikamjibu mwalimu. Mimi tangu niingie hapa katika hodi hii sijasikia aya hata moja imetoka kwamba Uislamu dini ya kweli ya Mungu na uzima milele. Naye amesikia? Beba mkono. Uislamu dini ya kweli ya Mungu na uzima wa milele. Maanake umesema imetoka, mwalimu akija hapa aweze kututolea. Tumesikizana? Dini ya kweli na uzima wa milele. Sawa? Msomaji, nipatie 6:153 Qur'an ambayo amesoma mwalimu.
6 6:153.
153. Twende.
Inasema na aseme uambie, nasema uambie, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, basi ifuateni.
Aha. Aha. Basi nani anazungumza?
Muhammadi.
Ni njia ya nani?
Ya Muhammadi.
Si ya nani?
Ya Mungu.
Ndio tuambie Mungu anasema, mimi Mungu, hii ni njia yangu iliyonyooka. Nisijibu leo. Mwalimu, nipe Methali 12:15.
Niko Mathayo 12 inasema hivi, katika 12:15 kitabu ni cha Mathayo.
15. Twende. Methali. Methali 12:15.
Methali Oh, 12:15 kitabu ni cha Methali.
Aha.
Biblia inasema hivi katika 12:15 niko hapo.
Nasemaje mwalimu?
Inasema njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake mwenyewe.
Njia ya mpumbavu Mwalimu, nikuulize, njia ya mpumbavu imenyooka inanyooka?
Inanyooka
Machoni pake ni nini? Mwenyewe.
Machoni pake mwenyewe.
Na tumesoma haya, njia ya Muhammad ifanya nini?
Imenyooka mwenyewe.
Machoni pake nini? Ukija utuambie kama ni mpumbavu, maana yake imesema njia ya mpumbavu imenyooka machoni pake nini? Mwenyewe. Lakini njia ya Mungu ni ya kweli, tena ni ya uzima. Nataka nitoe haya 4:16 Yohana 16:4 16 16 inasoma.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Mimi ndimi njia, kweli Aha.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu kwenda Yaani Yesu anasema kwamba mtu haji kwa Baba ila kwa njia gani?
Ya yeye.
Sasa Muhammad anakuja atuambia kwamba yeye kwamba njia yake yeye ndiyo uzima, mtakuwa mmetudanganya. Mwalimu wangu, ya mwisho nataka unitole, kuna kitu Mazinga alisema hapa kuhusu manabii kwamba Musa akawa nani?
Niko
Akawa Muislamu. Mimi nakutolea Musa hajawahi kuwa Muislamu. Wakorintho wa kwanza nipe 10:4.
Wakorintho wa kwanza 10:4.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa
Huyo ni Musa. Kwa maana
Tena.
Lakini wengi
Twende.
Inasema wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana walinywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Twende. Kumbe mwamba ule ambao ulinyewa ilikuwa nani?
Kristo.
Kumbe Musa ni nani?
Ni Mkristo, ni Muislamu.
Naye akakuja akasema ni nani? Ukija uthibitishe hapa siku ya leo, kando na Qur'ani, nje ya Qur'ani, Musa amekuwa Muislamu. Ukithibitisha tutakufuata hadi mwalimu wote hapa wakaenda msikitini na wakasilimu. Imefika wakati wa bado? Bado. Mwalimu wangu Alafu amekuja akasema, akakuja akatoa Tito 2:13, soma hiyo nimwambie kitu leo.
Niko. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Twende. Naye akakuja akasema kwamba Yesu Mungu tukamfanya nini? Tukamfanya nini?
Njia.
Tukamfanya njia. Mwalimu Ndata alipokuwa hapa akasema kwamba Yesu asili yake ni nani? Uungu. Maana yake anatoka kwa nani? Kwa Mungu. Yesu anatoka kwa Mungu, yeye ni neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye ni Mungu. Lakini neno anafanyika nani? Anafanyika mwili, anakaa kati yetu. Nasi tunaona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Mungu. Kwa hivyo mwana ambaye anatoka kwa Baba ana asili ya Baba, kwa hivyo ni Mungu. Na kama ana asili kutoka kwa Mungu, yeye akiwa njia, wapi shida? Wapi shida? Hamna nini? Hamna shida. Lakini nadhani swali ya mwalimu nimejibu. Ama hujajibiwa? Bado. Si ametoa 6:53 Qur'an nimepitia nikajibu.
Haya, nafikiri umejibu.
Nimejibiwa?
Umemjibu kulingana na upeo wa elimu yako. Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu na kuongoze uwe Muislamu mzuri. Ondoka, ondoka tu kwenye maiki mdoko umekwisha. Anataka kutiatia neno hapo kakwama kwenye maiki. Haya. Nafikiri tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri wake, lakini ndio vizuri, ndio imani inakwenda hivyo. Kwa hivyo tunapata swali sasa upande wa Kristo. Mkristo achukue fursa hii dakika 3 aulize swali. Namuulize maswali magumu. Hebu uliza swali ngumu kabisa.
Sawa.
Ambalo ukijibiwa utasilimu.
Asante sana. Mwalimu wangu, nipe 22:78 Qur'an alitoa, niulize swali.
22
78 Qur'an.
Inasema hivi katika 22:78 kitabu ni cha Qur'ani.
Twende.
Napiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Twende.
Yeye amekuchagueni kuwa umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahim. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani.
Wachia hapo. Aliposoma hiyo aya hakufika hapo kwamba Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu nini? Tangu zamani. Kumbe kuna kauli tangulizi ya zamani iliyotangulia Qur'an. Swali linajenga sasa. Katika kauli tangulizi vitabu vya zamani, wapi aya ndani ya hizo vitabu Uislamu ni dini ya kweli ya Mungu?
Haya, ameuliza swali na mimi nilikuwa nafikiri atauliza swali ngumu. Kwa hivyo ameuliza swali kwamba katika Qur'ani katika sura ya 22 aya 78 Mwenyezi Mungu anasema alikuiteni Waislamu, yani wanyenyekevu, tangu zamani katika vitabu vya zamani. Sasa yeye anataka kuona wapi katika vitabu vilivyotangulia Qur'ani sisi tumeitwa wanyenyekevu. Yaani kauliza swali nzuri sana. Inshallah naomba Sheikh simama jibu swali, alafu hao Waislamu unasikia wakisema tunataka kumsikiliza Sheikh amekuja na nini zaidi.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa swali gani anauliza huyo? Hebu angalieni jamani. Katoa aya kwenye Qur'ani, alafu anataka aya wapi aya Uislamu ni sasa ndio nini? Hebu rudie hiyo aya. Hivi nyinyi nitakufundisheni nyinyi mpaka lini? Mpaka nife ndio mtakuja kuelewa au? Hao jamaa vipi hawa?
22:78 inasema naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Safi.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Safi.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Jamani, na hii dini ni mila ya Ibrahimu, na nyinyi wote mnafahamu. Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, ndio baba yetu. Maliza.
Yeye Mwenyezi Mungu Alikuiteni Waislamu tangu zamani, tangu katika vitabu vya zamani huko,
alifanyeje? kabla Mungu mtoto ajaja.
Na katika hii Qur'an
Wewe subiri kwanza, mimi nataka wanielewe vizuri. Kabla ya Mungu mtoto ajaja tulishaitwa Waislamu. Sasa huyo anataka nini? Eti wapi haya? Uislamu ni dini yake. Tulishaitwa hata kama Mungu asingesema Uislamu na dini yake. Kisha tuchagua sisi ndio tunajua hii ndio njia. Kwani mpaka aseme vyote anasema? Huyu jamaa vipi huyu? Huyu vipi huyu? Huyu eti anasema kitabu cha zamani. Haya, sawa, kitabu cha zamani. Jamani, tumekubaliana kitabu cha zamani, sawa. 10:84 Qur'ani. 10:84 Qur'ani.
Na Musa akasema,
wewe njoo huku, njoo. Mimi nataka wote. Wewe unailishwa mkate na anayekulisha, wewe panda huku juu. Kama unataka kuuliza maiki inakuja.
Shehe yule anataka kupotezea muda wako, maana anajua muda wako dakika 5.
Usimamishe hapo.
Mimi nasimamisha kidogo. Huyo anayezungumza huko nje, kuna mic hapa na iko ni wireless. Naweza nikakuletea hapo kauliza swali iwapo utaogopa kufika hapa. Lakini kama una hoja sana, tunakuomba ufike hapa, utapewa mic. Kwa hivyo shehe, angalia hapo mambo yanaendaje, huyo asija
Kwanza wewe sikiliza, hawa wote hapa hamna mwalimu hata mmoja. Haki ya Mungu tena 4:25 Yohana, nimalize somo, wanatuchelewesha tu hao.
4
25 Yohana.
4:25 Yohana.
Tunapigana kitu kidogo. Soma hiyo.
Inasema 4:25 Yohana. 4:25.
Inasemaje?
4:25 Yohana.
Inasema
Inasema hivi. 4:25. Akajibu samahani. Lakini 4:25 Yohana. Yule mwanamke ndio hiyo.
Hiyo hiyo.
Yule mwanamke akamwambia,
hebu tegeni masikio muone hawa jamaa, inawezekana wanapata mishahara mikubwa sana, lakini haya hawajaiona. Soma.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia Yesu,
najua ya kuwa yuaja nabii.
Wewe hakuna nabii hapo.
Najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo.
Basi mama anasema mimi najua yuaja Masihi aitwaye. Aitwaye, nickname aitwaye Kristo.
Naye atakapokuja yeye,
Naye atakapokuja yeye
atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, Mimi ninayesema nawe Ndiye.
nini? nini? Amen. Si umeona hayo? Lakini aya haijui. Sasa Kristo hapa imetumika jina au Kristo imetumika dini? Si jina. Mnachukua jina la mtu mnafanya dini. Salamu alaykum.
Alaykum salam. Shehe, mic ni yako. Mic ni yako uweze kufikisha ujumbe kwa Waislamu hapa.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Hamna kitu hapa. Hawa mmewaona hawa mapasta wote. Mimi nikusanyie wote hao, huyu Ndacha nani, mapasta wote wa Kenya. Fia kidogo tu mnaulizwa dini utafikiri mna nani? Dini mwaka mzima. Lakini hebu niulize mimi, inna dina inda Allahi alislam. Dakika tatu nyingi ishamaliza. Yaani tunatafuta dini hapa mpaka kiyama kinakuja. Mungu hajatamka Ukristo, Yesu hajatamka Ukristo, mnang'ang'aniza. Sasa Uislamu ulikuwepo toka zamani. Sasa nyinyi hizi haya kwanza mimi nilikuwa sina. Wewe unakuja kutusomea hapa eti Uislamu toka zamani. Mimi hii haya nilikuwa sina. Nashukuru sana kuniambia Uislamu ulikuwepo toka zamani. Waislamu takbiri. Umefurahi? Umeona rafiki yangu mpaka aliuliza kuuliza swali, anajua huyu jamaa huyu anatisha.
Mimi yani nilikuwa sina, kaja kuitoa yeye eti mliitwa Waislamu toka zamani. Sasa kumbe Mungu katuita mpaka Uislamu, maana tumeitwa kabla hata Yesu hajazaliwa. Yuko kwenye tumbo la mama yake na baba yake akufikia Yusufu. Mungu mtu. Fanya mchezo, mnakuwa na Mungu mtu. Waislamu, nataka nifikishe ujumbe. Tumekuja kuzindua mfuko wa kufanya mikongamano. Mmemuona huyu Ndacha huyu? Huyu sio kumfanyia upuuzi huyu. Huyu Ndacha ndio kamlitadisha huyu. Huyu mtoto alikuwa shehe kabisa huyu, hadithi zote anazo. Njaa imemponza huyu hapa huyu. Huyu anayechomekea chomekea huyu. Unaona mwingine huyu hapa. Ni njaa tu. Hakuna kitu kingine. Na hawa wanapita hawa wanatangaza, wanaacha athari. Na nini lazima mtakuwa responsible siku ya kiyama, mtakwenda kuulizwa kazi gani mmefanya katika kupigania dini ya Allah. Kwanza Ndacha akiongea na mimi anaona kama ameongea na nani? Mimi mtu wa kawaida Ndacha. Sasa nakupa taarifa Ndacha. Mimi wewe uniwezi mpaka kiyama, sio wewe tu na hao kule wenzio. Waimbaji kwaya wote nyinyi wote hakuna anayeniweza. Ndio nakwambia hivyo sasa, kama hujui shauri yako. Wewe unamkataa mtume bila sababu yoyote. Sasa nataka nikwambieni Waislamu, tumekuja kuzindua mfuko wa kuzunguka Kenya. Tunataka tuzunguke Kenya. Kila alipopita Ndacha, kavuruga huyu. Kavuruga huyu. Nilikuwa namuona mimi zamani kwenye YouTube, nasema huyu Ndacha Mungu akanikutanisha naye Dar es Salaam. Ingieni kwenye YouTube muone. Ingie uone. Jamaa Marekani ananiambia ustadhi, big up. Huyu jeuri, huyu ni mkorofi. Kaenda wapi? Huyu hapa mkorofi huyu. Ndio ana wafuasi wengine hawa hapa, wabeba vitabu nini mikoba hawa. Sasa hebu fikiria kijana kama huyu. Huyu. Hebu fikiria huyu. Eti ameenda kuritadi. Katoa kaenda kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Huyu. Alikuwa ana swali huyu, haki ya Mungu tena na huyu. Anajifanya anasoma hadithi sana huyu hapa kijana huyu maskini. Nilikuwa naye Tanga, tulifanya kazi katika Sabato, unakumbuka? Huyu nimeujaza umma wa Kisabato alafu ulitulia siku hiyo. Kwa hiyo tuungane katika kufanya kazi ya dini. Hivi nyinyi nataka nikuulizeni kweli kabisa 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 kabisa, kazi hii ndio aliyoifanya Bwana Mtume, na hakuna kuingia peponi mpaka ukaseme kwa Allah kazi gani umeifanya duniani ili Allah awe radhi na wewe kukuingiza katika pepo yake. Hakuna pepo ya bure bure. Wewe mtu kama Yesu unafanya mchezo kwa imani ya wenzetu, unafikiri alipata pepo ya bure mpaka kwenda kupigiliwa msumari? Alikuwa anaitafuta pepo. Hawa wanaamini Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, akachukua. Yaani malaria uwe mwingine, sindano apigwe Yesu, akaning'inizwa kule. Na ile ni kazi alijitoa muhanga kwa imani yao. Lakini Allah anasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Mwenyezi Mungu hana mpango huo kwamba uzini wewe alafu adhibiwe mwingine. Ukizini wewe ngoma iko kwako hiyo, ukatoe maelezo kwa nini ulizini. Umeiba wewe jela unakwenda wewe, haendi mtu mwingine. Hiyo ndio system ya Uislamu. Hakuna mbebaji atakayebeba dhambi ya mtu mwingine. Labda wenzetu wana lift hapa, waishachukuliwa dhambi, lakini ajabu kanisani bado wanaenda, sijui wanaenda kufanya nini. Manake hawajiamini, dhambi zimeisha na bado kila siku wapo hao. Hawa wana maajabu hawa. Nyinyi mkiambiwa maajabu ya Wakristo nyinyi mtacheka. Maajabu ya Wakristo. Hebu sikiliza. Sikiliza maajabu ya Wakristo duniani. Wakristo wanaamini Yesu ni Mungu, alafu anakuambia Mungu huyo huyo kafa msalabani. Maajabu ya kwanza. Angalia Muislamu alivyokuwa na akili, anakuambia Yesu ni nabii, hakufa msalabani. Hebu angalia maajabu. Yaani kufa msalabani ilibidi aseme Muislamu kwa kuwa ni binadamu amesulubiwa. Alafu anayesema Yesu ni Mungu akatae Mungu hawezi kusulubiwa.
Sasa mwenyewe anatangaza Yesu ni Mungu na anakwambia na Mungu alikaa pale msalabani akabeba. Hivi Mungu alishindwa kuwasamehe dhambi mpaka afe mtu? Hapa Mungu alishindwa. Sasa hii kazi ni ya suruba. Waislamu tushirikiane. Na leo nataka nizindue mfuko hapa, tunataka kutembea popote atapokanyaga Ndacha, na sisi tunaye. Sijui anaenda wapi huku, sijui Narok, sijui anaenda wapi huyu huko Narok kokote ameshaenda huko, anaenda kuwakuta watu ambao hawajasoma. Matokeo yake ndio anakuwa kama huyu na yule kijana huyu. Mwangalieni mtoto mzuri, asingekuwa anafagia msikiti huyu, mwangalieni alivyo. Mtihani pale, ukimuuliza kilichokufanya umfuate Ndacha nini, hatoi maelezo. Huyu ana mimi naweza nikaacha Uislamu alafu nakuaje? Uislamu, Ukristo ungekuwa dini ya Allah, mimi ningekuwa wa kwanza. Hakuna binadamu anayejua maandiko, vitabu vyote, King James Version, Revised, Union, Imprimatur, Jerusalem Bible, zote zilizoongezwa na zilizopunguzwa mimi nazijua. Yesu aseme Ukristo ni dini, mimi niwe Muislamu nikachoma, lazima ningemfuata Yesu, lakini hakuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Muhammad Abdul Karim kutoka nchini Mombasa, Kenya. Ni chairman wa Irshad Dawah and Markaz Group ambao sasa hivi alhamdulillah tuko registered na tunafanya kazi hii ya mahubiri kutangaza Uislamu na amani nchini Kenya na nje ya Kenya. Leo tumekuwa hapa Islamic Center Hall alhamdulillah kuanzia asubuhi mpaka saa 6 kongamano la kina mama, na tumefanya kwa hivi saa 8 mpaka leo jioni kongamano muhadhara mkubwa pamoja na mgeni wetu Habib Othman Mazinge kutoka Tanzania na vile vile Pastor Ndacha hapa kutoka maeneo ya Nakuru alikuwa hapa, na muhadhara umeenda vizuri wa amani kabisa. Umeenda vizuri alhamdulillah, tumepata natija nzuri, tumepata kufaidika pande zote mbili, kwamba tunaweza kukaa na tukaweza kuelimishana masala ya dini kwa amani. Na lakini pia nitaomba msikilizaji ufuate sana chaneli hizi kwa sababu huenda wengine watapata faida na wataweza kusoma kupitia channel kama hii alhamdulillah, ambayo inatembea nchini Kenya na nje ya Kenya na kutupatia mafunzo na elimu mbalimbali. Kwa hivyo hapa tumeweza kupata faida, na ndio maana waumini wenyewe wakasema la, tunataka liandaliwe kongamano lingine ili tuweze kupata kuelimu. Na wametoka na furaha sana, wengine wamepiga mapicha hapa, nadhani wengine mmeona hapa. Alhamdulillah, tuna furaha sana. Naam.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia.